Sabalheri mpenzi mtazamaji na shabiki sugu wa Mhenga Musa Online TV. Natumahi umeamka salama na kwamba unajitayarisha katika kwenda kuhangaikia ama kusumbukia shughuli zako za kila siku ili kuweza kuleta natija katika maisha yako. Naam. Yatupasa tufahamu kwamba kila mtu katika dunia ana mitihani yake na kila mtu Mungu amemwandikia mitihani yake ambayo kwamba anaipitia katika maisha hii. Wengine mitihani yao ni kwamba huenda hawana pesa, wengine hawana watoto, wengine hawana labda kazi na mambo mengine kama hayo. Lakini cha kushangaza ni kwamba binadamu wamesahau kwamba mitihani ya dunia ni tofauti na kwamba majibu yao hayafanani. Ila cha kushangaza ni zaidi, wanajaribu badala ya kwenda kusaidiana ili kuweza kupita mitihani kama hii, wanajaribu kushindana. Mwenye kipato kidogo ama mwenye kipato kikubwa, badala ya kumsaidia yule mwenye kipato kidogo wanajaribu kushindana. Ikiwa yule mwenye kipato kidogo anamuona yule mwenye kipato kikubwa, mfano amenunua televisheni ya 47 inch, ikiwa uwezo wako ni wa 32 inch, yule anajaribu kujikaza ili naye aweze kufikia ile uwezo wa 47 inch, bila kusahau kwamba kipato chake na yule ambaye kwamba amenunua ile TV ya 47 inch hazifanani. Na hii ndiyo dunia ya sasa. Watu wana mitihani tofauti na majibu yao ni tofauti, lakini cha kushangaza zaidi wanashindana. Naam, katika kushindana huko kuna kisa ambacho kwamba kilinifurahisha na kunistaajabisha sana, na huenda nikaweza kushare na shabiki wa Mhenga Musa Online TV ili iweze kutoa mwanga zaidi katika watu kusaidiana badala ya kushindana. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye kwamba alikuja madukani kwangu ili kuja kuangalia baadhi ya bidhaa ambazo kwamba naziuza mimi. Sote tunafahamu kwamba katika dunia sasa kuna watu wameendelea zaidi katika kufanya biashara za kimtandao. Mfano kuna Jumia, kuna ile nyingine sijui inaitwa Glovo na mambo mengine na biashara zingine za kimtandao ambazo kwamba tunazifahamu. Sasa yule jamaa alikuja dukani kwangu, akaangalia jaketi nzuri hapo, akapendeza nayo, lakini cha kushangaza ni kwamba yeye akasema anapenda kununua vitu vya kimtandao. Yeye hapendi kununua vitu ambavyo kwamba mimi ninavyoviuza dukani kwangu. Na alikuwa rafiki yangu mkubwa. Basi nilisikia vibaya rohoni, lakini nikamwacha kenda zake. Siku tatu baadaye akanipigia simu. Akanambia, ndugu yangu, mimi nimepatikana na tatizo na nahitaji msaada wako, na kwa kuwa wewe ndio rafiki yangu wa karibu, nimeomba nikushirikishe katika hili ili uweze kuona jinsi gani utakuja kunisaidia, bila kusahau kwamba wewe ni mfanyabiashara mzuri na kwamba nilipita dukani kwako siku moja nikaona duka lako limejaa na kwamba watu wanaingia dukani kwako kununua vitu. Kwa hivyo ndugu yangu nisaidie. Nikamuuliza, ehe, una shida gani? Akanambia kwamba mimi nimeshikwa na maaskari kwa kuwa sijavalia barakoa. Basi nikamwambia mimi siwezi nikakusaidia ndugu yangu, lakini sina ubaya na wewe. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia wewe ulipokuwa na nafasi ya kuweza kutia kibaba kwenye mfuko wangu kwa nia na madhumuni ya kuweza kununua jacket ambayo kwamba ninauza dukani kwangu ili uweze kunisaidia, wewe haukuweza kufanya hivyo, na ulikimbilia kwenye Jumia ukanunua jaketi hilo, na ambalo kwamba ungenunua kwangu ungeweza kunisaidia mimi ndugu yako wa karibu. Kwa hivyo tafadhali ile ile namba ambayo kwamba ulitumia kununua jaketi lako, tafadhali wapigie simu na uweze kuwataarifu kwamba umeshikwa na askari. Hiyo pesa ambayo kwamba uliwasaidia nao waweze kukusaidia uweze kujikwamua mikononi mwa askari hao. Kwa kuwa baadaye najua baadaye iliniuma sana, lakini Ndio hali ya ubinadamu. Mtu hataki kumsaidia mwenzake, lakini wakati wa matatizo yeye anataka kusaidiwa na asaidiwe na kuonewa huruma na kila mtu. Lakini roho kama hii si haiko kwa kila mtu. Kuna wale ambao kwamba wana roho za utu na wanasaidia bila kujali nini wala nani aliwatendea vipi au lipi. Kuna kisa kimoja ambacho kwamba kilitokea kwa vitabu vya kale, nazungumzia Qur'ani. Kuna nabii mmoja wa kale ambao kwamba alikuwa na wafuasi wake. Unajua kila nabii wakati fulani alikuwa na wafuasi wake ambao kwamba anajaribu kuwatumia ili kuweza kueneza injili ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakati mmoja alikuwa amekaa chini ya mti baada ya kutembea na pilika pilika zake, wamechoka, wakaketi chini ya mti. Na alipoketi chini ya mti, nyoka akamng'ata. Na nyoka alipomng'ata, yule jamaa katika kushtuka akaweza kumtupa yule nyoka akaweza kumrusha kutoka kwenye mikono yake. Na alipomrusha kwenye mikono yake, ilikuwa msimu wa baridi na walikuwa wamewasha hapo moto kando yao. Yule nyoka kwa bahati mbaya akaanguka ndani ya ile moto. Na alipoanguka ndani ya moto, cha kushangaza, yule nabii wa Mungu ama alikuwa walii ama shehe ama imamu, akachukua kijiti na akamtoa yule nyoka ndani ya moto na akamwacha akaenda zake. Wale wafuasi wake wakashtuka, wakamuuliza, mbona huyu alikuuma na wewe unamsaidia kutoka ndani ya moto? Yule imamu ama nabii wa Mungu ama walii akasema, ubaya wa mwenzako usikuzuie wewe kutenda mema. Yaani ubaya ambao kwamba mwenzako amekufanyia usikuzuie wewe katika kumlipisha mema. Mwache yeye aweze kutenda alivyokutendea. Mwenyezi Mungu atamlipa na wewe uweze kutenda yale ambayo kwamba unastahili kutenda. Si ati amekufanyia ubaya mmoja nawe ukabadilisha mawazo yako na jinsi ambao ama kubadilisha tabia yako ambayo kwamba ulikuwa unaifanya hapo mwanzo kwa kuwa umetendewa vibaya. Na hili ndilo nasaha la leo ambao kwamba ningependa kukuacha nalo, ewe mpenzi mtazamaji na shabiki sugu wa Mhenga Musa Online TV. Mwenzako anapokutendea ubaya, usilipishe kwa ubaya. Wewe jaribu zaidi kadri ya uwezavyo ili kuweza kulipisha mabaya kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atakulipa na Mwenyezi Mungu atakujazia kheri. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunjia jamvi letu la leo la nasaha za Mhenga Musa Online TV. Akipenda katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja tutaweza kuendelea zaidi na zaidi na zaidi. Ila kwa sasa nakusihi uweze kutusaidia katika kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa wewe ndio nguvu yetu na wewe ndio silaha yetu ya kueneza injili hii ya Mhenga Musa Online TV hadi katika upeo wa kimataifa. Kufikia hapo sina la ziada ila Kiswahili kitukuze, na kuacha na msemo, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.